Sababu nilianza na usemi mgumu kidogo kwamba siku zote watu ambao Mungu amekuandalia wakufikishe kwenye hatima yako, watu ambao Mungu amekuandalia wawe baraka kwako, wakufanyie mambo makubwa, asilimia kubwa, fanya utafiti, ni wasumbufu. Amen. Angalia, ni wasumbufu. Angalia wanaume wengi wenye hela hawajui kuongea mdomoni. Yaani wana maneno ya kejeli kejeli, wana maneno mabaya mabaya, lakini wewe usiangalie maneno yao, angalia faida yao. Amen. Nimewaambia kama unataka asali inatengenezwa na nani? Asali inatengenezwa na inzi. Inzi anang'ata. Inzi ana shida yoyote? Lakini ana faida gani? Si ni kuleta tu watu magonjwa ya tumbo, kuharisha nini, ndio kazi ya inzi. Lakini hang'ati. Ndio maana hata akipita karibu yako unamtoa kirahisi tu. We. Lakini nyuki ni mrahisi kuishi naye. Si nyuki anang'ata, si ndio? Lakini nyuki huyo huyo ndio anatengeneza nini? Asali. Usione unajilamba, asali imetoka kwa kamdudu hatari. Lakini watu hatukaangalii ile hatari yake, tunaangalia asali yake. Ndio maana hata watu wakienda kuvuna asali, wanaenda pale, wanatoa wale nyuki polepole, wanasema nyuki sina shida na wewe, mi nataka asali. Amen. Lakini asali haipatikani kirahisi. Inapatikana kwa wadudu wakali wanang'ata. Hata binadamu wako watu inawezekana wakakukosea, wakakukwaza, wakakuumiza moyo. Wasamee kwa sababu baadaye utapata asali. Amen. Ngoja nikupe mfano mmoja katika Biblia wakati na kuongezea mistari. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 9, inaeleza stori ya mtu mmoja aliyeitwa Sauli ambaye baadaye akaokoka akaitwa nani? Paulo. Huyu Sauli, Biblia inasema alilitesa sana kanisa. Alikuwa msumbufu, alifunga watu jela na wengine alishiriki kwenye mauaji. Maana Biblia inasema wakati Stefano anauawa, Sauli na yeye alikuwepo. Ndiye aliyekuwa anatunza nguo za wale waliokuwa wanamshambulia Stefano kwa mawe. Kwa hiyo Sauli alikuwa hafai kabisa. Lakini Biblia inatuambia Yesu alimwangalia Sauli kwa jicho lingine. Yesu akajua huyu pamoja na maovu aliyofanya, pamoja na ubaya aliyofanya, lakini anapaswa kusamehewa kwa sababu baadaye ndio atakayetengeneza asali. Amen. Yule Sauli msumbufu aliposamehewa na Yesu, alipookolewa, hakuna mhubiri amehubiri injili kama nani? Kama Paulo. Nani aliandika vitabu vingi vya nyaraka kama Paulo? Paulo ameandika vitabu vingi sana na vilikubaliwa na wale watu ambao walikuwa wanachambua vinavyofaa. Vitabu vya Paulo vilichambuliwa vikachaguliwa vingi. Na Paulo ndiye ambaye alianzisha makanisa mengi. Na Paulo ndiye alifanya hata injili ivuke kwenda kwa wamataifa. Wale mitume walikuwa wanazunguka kwa Wayahudi wenzao, kwa Waebrania wenzao. Paulo ndiye amevuka mpaka mipaka. Akina Petro walivuka kwa kulazimishwa na maono ya kutisha, ndio wakaenda kuhubiri hata kwa mataifa. Ndio maana mnasikia alipoenda kwa Kornelio, Biblia inasema alipohubiri Kornelio na nyumba yake wakaokoka, wakajazwa Roho. Petro alisema nini? Akisema ha! Yaani Roho Mtakatifu anawaingia na wa mataifa. Yaani walifikiri Roho ni wa kwao. Si unajua kuna kaushamba watu wanamiliki vitu fulani kwamba ni vya kwao. Umewahi kuona mtu anapita kanisani kwenu upenuni, anaona ndani mnanena kwa lugha, utasikia na hawa wananena.
Anasikia mnaomba kwa pamoja na hawa naomba. Yaani kuna watu wanafikiri vitu ni vya kwao. Umewahi kusikia mtu anakuuliza umeokoka? Unasali wapi? Ukitaja, kwani na nyie mnaokoka? Anafikiri wokovu upo kwenye tujengo fulani. Petro amehubiri, watu wamejazwa roho, anashangaa. Sasa roho anaingiaje kwa mataifa? Akasema hakika Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa hiyo Yesu alimwangalia Sauli kwenye jicho la pili. Unajua kinachokusumbua wewe, unamwangalia mtu aliyekukosea kwenye jicho la kwanza, alafu unafanya maamuzi. Lakini kama ungemwangalia kwenye jicho la tatu, ungegundua huyu ni mtu baadaye atanifaa, baadaye atakuwa mtu wa maana. Unanisikia? Ndio maana jana nimekwambia kuna wakati mume wako anapitia mambo magumu. Unajua mtu akifirisika hana hela, hata ongea yake inakuwa tofauti. Sijui kama umenotice. Mtu anakuwa mkali mkali. Kila ukimwambia anaongea rafu rafu kwa sababu tu hana hela. Unamwambia mume wangu nimeishiwa nguo, na we umekaa kama hapa chuma ulete, umekaa hapa kama mzimu, umekaa kama jini mtu, umekaa hapa. Paka unaanza kutafakari, mimi jini, kumwomba pesa mimi jini, mimi sijui nini. No, ile lugha imetoka kwenye hali ya kuishiwa. Amen. Siku akipata hela lugha zitabadilika. Ndio maana siku moja niliwaambia, kosana na mtu aliyeshiba atakuelewa, lakini mwenye njaa ni hatari. Watu wenye njaa ni shida, si ndio? Hasira ya mwenye njaa mara nyingi huwa hainaga akili. Anaweza kaongea chochote, akafanya chochote. Hasira ya mwenye njaa. Mnakumbuka kipindi fulani Yesu alikuwa na njaa, akauendea mti, akakosa matunda. Alifanyeje? Lakini hebu tumuongelee, tumtoe Yesu kuwa Mungu, kuwa mtakatifu, kuwa Mungu mwenyewe. Tumlete katika hali ya ubinadamu, tumweke hapa, tumuulize maswali. Tuseme, Yesu, ule mti ulikukosea nini? Kwani mliwekeana mkataba kwamba matunda yatakuwepo muda gani? Hebu tumuhoji Yesu, tuseme haya, tunakuweka kwenye eneo lako la kuwa Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna nani? Na neno. Na huyo neno alikuwa nani? Na vyote vilifanyika kwa nani? Sasa kama yeye aliumba hata hiyo miti na majira yake, na Biblia inasema ule mti haukuwa wakati wa majira ya matunda. Sasa makosa yake yako wapi? Akili ya njaa. Alafu anasema yasipatikane kwako matunda tangu leo. Yaani anawazuia na watakaokuja mwakani. Mwangalie jirani yako, mwambie nikiwa na njaa ongea na mimi pole pole. Njaa. Ndio maana wakati mwingine ninapofundisha semina za ndoa nawaambia wamama, Bwana akitoka safari ana njaa, usimsemeshe, usimuongeleshe kabisa. We mkaribishe tu, karibu, kaa, kimbia jikoni, songa ugali, leta hapo, akila. Alafu akaanza kusema nipe maji ya kunawa. Ananawa, ndio anza kumuongelesha habari ya safari, umewakuta kina nani? Hapo ndio atakusimulia, tulia nikwambie, nime niri niri. Ameshiba. Mtu ana njaa, alafu namwambia umeonana na anti, sijui umepitia wapi? Utasikia shut up. Unaambia shut up, mimi nimekukosea nini? Jamani, mume wangu amerudi na shetani. Hakurudi na shetani. Amerudi na nini? Na njaa. Shughulikia hiyo njaa kwanza. Siku moja nilikuwa nafundisha semina za wachungaji, nikawaambia usifanye kikao masaa ya chakula kama huna budget. Ukikaa na wajumbe wa baraza la kanisa, viongozi wa kanisa wenye njaa, watapitisha kila kitu. Kila kitu.
Hatukisema tufunge kanisa, ndio. Ndio. Tufute kwaya zote kanisani, ya. Ya. Tuache watu wasitoe sadaka, yeah. Maana mtu akiwa na njaa, hata mawazo baadaye watakapoenda nyumbani na kushiba ndio watakupigia simu, mchungaji, tulisemaje? Akili zimerudi. Unanisikia pointi yangu? Kuna wakati mume wako aliongea akiwa na njaa, aliongea akiwa amefilisika, aliongea akiwa hana hera, aliongea akiwa na mawazo kichwani, akakujibu tofauti, ukafikiria hanipendi huyu nini. Hapana, kichwa kilikuwa moto. Samehe. Ukimsamehe ujue kabisa ipo siku kichwa chake kitakaa sawa. Amen. Kuna wakati mke wako anakujibu vibaya, kuna wakati katoto kako kana kujibu sio sawa. Usikimbilie tu kwamba kana kiburi. Wakati mwingine angalia situation kaliopo sasa. Mtoto ametoka shule na njaa, anakuambia mama chakula bado. Mnafikiri tunawashughulikia nyie tu? Katoto kana njaa, alafu nakaambia ukibadilisha nguo uoshe vyombo, ufanye nini? Katoto kana kutupia jicho la njaa. Alafu naanza kusema kitoto kinaniangalia kwa kiburi. Kiburi? Mpe ashibe uone kama kuna jicho hilo. Vitu vingine chukulia simple, samehe, ujue baadaye huyu mtu atakuwa sawa. Sasa shida watu hawatafakari. Niliwahi kusema siku moja kwamba mwanadamu ndio kiumbe ambacho hakitabiriki. Kutokutabirika kwa Kifaransa mnasemaje? Waingereza wanasema unpredictable. Yaani mtu ambaye hatabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa. Na niliwaambia mwanadamu usimkariri kwamba yuko hivi. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ndivyo tulivyoumbwa. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu leo anakuchekelea, hey, wow, hey, bonjour, bonjour. Ukaona kabisa yuko vizuri. Unakutana naye kesho, bonjour. Unasema kuna shida gani? Mbona haniitikii? Pita. Kichwa kimewaka moto. Niliwaambia mwanadamu hana ukumbi, mnaita ukumbi, zile holi za kufanyia sherehe nini vikao. Sale. Mwanadamu ana sale hii moja ambayo anafanyia kila kitu. Vikao vyote vinafanyika huko. Kuna wakati anatembea anajadili renti. Kikao kinaendelea cha renti. Wewe unasema bonjour. Hapo humsalimii yeye, unasalimia renti. Kwa sababu ndio inaendelea kwenye kichwa chake. Yeye mawazo yako kwenye kichwa, anawaza school fees ya watoto. Wewe unasema bonjour, bonjour school fees. Yeye anakusalimia tu. Unasema kwa nini ameitikia? Sio yeye. Ulisalimia nini? Ada ya watoto. Amen. Wengine anadaiwa mikopo. Anatembea njiani anaihesabu na vidole. Alafu wewe ndio unamsalimia. Unafikiria atakuitikia? Wakati mwenzio anajadili mikopo, siku zimebaki 3, zimebaki 2, au mkopo unatakiwa kurudishwa jioni, alafu yeye hana hela, alafu unakutana naye, unamsalimia, mwenzio anawaza mikopo. Ndio maana wanasema usimjaji mtu kwa wakati mmoja, usimjaji mtu kwa kitendo kimoja, ndio ukamkatia tamaa, ukamfuta, ukasema kuanzia leo huyu mimi na basi. Ndio ile tumesema asubuhi, watu wanateswa na kisirani. Mtu akimkosea kidogo amemblock. Kuanzia leo siongei naye, si nini. Rafiki, unaishi na binadamu hawa. Kuna wakati vichwa vinakuwa haviko sawa. Hata we mwenyewe umeona. Mimi nilienda siku moja kwenye nyumba moja ya mzungu Marekani. Wale watu wanaishi maisha yao wana ulimwengu wao. Wao wametengeneza vibao. Kimoja kimeandikwa niko kwenye mood. Kibao kingine kinasema sina mood. Viko hapo. Kwa akiamka asubuhi kama hataki kuongeleshwa, kusemeshwa, Anachukua cha siko kwenye mood, anavaa. Kwa mwenzake akimwangalia sasa, hey, leo kwa anajiendea kazi zake nini. Akiona mwenzie amevua kile amevaa niko kwenye mood, ndo anaanza kuongeleshana sasa, kwa sababu anajua mwenzangu akili zimerudi. Lakini sasa sisi hatuna hivyo vibao, na wengine hatujajaliwa kusoma alama za face. Unajua, niliwaambia wataalamu wanasema sura inaongea maneno mengi kuliko mdomo. Mdomo na maneno machache. Ndio maana niliwaambia mtu anapoongea angalia sura inafanana na maneno. Sura inaongea maneno the same, kwa sababu sura ina maneno mengi. Ndio maana niliwaambia hata ukienda kwenye nyumba ya mtu ukikuta wanakula chakula, angalia kwanza sura zao. Usisikilize maneno ya karibu nawa. Mdomo unasema nawa, sura inakwambia usisubutu. Amen. Unanisikia? Sura inakwambia nini? Kwa sababu sura ina maneno mengi. Ndio maana hata hapo napohubiri kuna maneno yanakaziwa na sura yangu. Sura inahubiri kuliko mdomo. Ndio maana namuonea huruma mtumishi wa Mungu amekaa kwenye nguzo. Hamia hapo baba, huu unaniangalia. Hamia hapo. Yes. Si ndio baba? Si saa hizi unanisikia vizuri? Kwa sababu sura inaongezea maneno. Sura inaongea. Yaani ukiona tu watu wanakula chakula, angalia sura zao. Kama sura zimekataa, usinawe. Acha kukwaza watu. Unanisikia? Unanielewa? Kwa sababu wanakukaribisha, mbele yao kuna magrasi mawili na wao wako wawili, wamejaza maziwa magrasi mawili. Unaangalia kwenye kile kibakuli cha nyama kuna vipande viwili, wanakuambia nawa. Unanawa ukachukue kipande cha nani? Wakati mwingine jiongeze, usiende kwenye majumba ya watu na njaa. Unanielewa? Mimi ndio nayetaka nikupe kodi kwa sababu umekwaza watu na hawawezi kukuambia. Ni mimi tu ambaye nimejaliwa kuambia watu ukweli, hata mkinichukia, lakini nataka nijenge elimu kwenye kichwa chako. Unanisikia? Kuna watu wanakwazika lakini hawezi kukuambia. Utasikia, hey, una bahati. Kwa nini wanatumia neno una bahati? Kama chakula ni kingi. Una bahati ndo tunaanza, una bahati. Unakuta mwingine hapo ameshakosa tayari glasi ya maziwa. Haya, chukua hii. Na wewe asante. Sukare kwako. Sura zao zimekuambia, zimekupa taarifa. Amen. Unanisikia? Siku moja nilienda mahali, nimefika hapo kanisa waliandaa, wakasema mhubiri atalala, wakamlazimisha mtu mmoja alale kwako. Hamna shida, lakini kumbe hajapenda. Sasa nafika pale nikaangalia sura, hainikaribishi kabisa. Unajua sura ya wenyeji unaiona, unafikiri kwa nini mahali tunakolala tuko comfortable? Mama, sura imetukaribisha, wenye nyumba wametukaribisha, ndio maana tuko huru. Sura zimesema karibu hata mwezi. Haleluya! Sura zinaongea. Sasa nimefika hapo nikakuta hey, hii sura hii haijanikaribisha. Na kwa sababu kila mahali ninakokwenda najipangaga nakuwa na tuhela. Sasa nilitoka kidogo nikarudi ndani, hawakuniona. Sasa wakaanza kujadili wakifikiri niko nje, kumbe niko ndani. Alafu bahati mbaya shetani akawasogeza wakawa karibu na dirisha la kitanda. Wananiambia yani hii kanisa imefanya nyumba yetu ndio roji ya kanisa, ndio guest ya kanisa, ndio hoteli ya kulaza watu. Yani wanatupa mizigo mingine ambayo sisi hatukuwa tayari nayo. Mimi niko hapo ndani.
Hebu niambie, kama wewe ndio mgeni, unafanyaje? Unafanyaje? Kulipokucha asubuhi, nikatumia tu hekima za kichungaji, nikamwambia asante sana kwa kunipokea hapa. Nilikuja tu nipumzike kwa siku moja ili niangalie sehemu ya kukaa. Kwa hiyo nitahamia sehemu ya kukaa pale hotelini. Asante kwa kunipokea hapa. Hey, oh, kumbe sawa. Sura. Angalia sura ya jirani yako, imefurahi kukaa karibu na wewe? Maana kuna sura unaiangalia ni kama inasema hama. Amen. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kuna watu usiwabroko kwa sababu ya kosa moja. Kwenye nyumba ile ile ambayo hawakuwa tayari kunipokea, unashangaa wakati mwingine wana hamu kunipokea. Kwa sababu wale watu tulipoenda kanisani, waliposikia napohubiri na kufundisha, baba mwenye nyumba kaniambia, ukiona hoteli gharama, rudi chumba chako kipo. Ndo wakagundua huyu sio kiumbe wa kawaida. Tulikimbiza baraka. Unaona? Sasa nafikiri nikienda siku nyingine sitapokelewa kwao. Siwezi kusema hawakunikaribisha vizuri. No, huwezi kujua wakati huo huenda waligombana baba na mama, hawakuelewana, ndio maana hawakutaka tena takataka nyingine iingie hapo. Amen. Usimjaji mtu kwa tukio moja. Usimjaji mume wako kwa lugha moja. Aliwahi kusema alinioa kwa bahati mbaya, kwa hiyo mimi ni wa bahati mbaya. Kwa hiyo hata ukimpikia chakula, asante mke wangu, lakini mimi wa bahati mbaya. Anakuletea zawadi, umemletea wa bahati mbaya. Anakwambia twende tutembee kidogo mjini, wapi? Wakati mimi wa bahati mbaya. Yaani unashikilia kaneno miaka na miaka, unazunguka nako, hujui siku ile alikasirika kiasi gani. Umewahi kuona siku moja unachukia, unaongea neno mpaka unatamani ukalifute kwenye kichwa cha mtu, lakini ndio limekuwa delivered. Umewahi kutuma message kwa hasira, halafu baadaye hasira zinapoa, unatamani upande kwenye mitandao ukafute? Umewahi? Umewahi? Hata kama unaniangalia, umewahi? Amen. Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha wale wanaofuatilia kwenye page za Pastor Mgogo, nikamwambia siku ukiona kichwa chako hakiko sawa, usiandike message, usiongee na watu kwenye simu. Kichwa kama hakiko sawa, zima simu, uje uwashe kimetulia. Kwa sababu kichwa chako kikiwaka mtu, ndio maana kuna mabinti wamepoteza wachumba kwa sababu ya kuandika message faster, kichwa kimewaka moto. Nimepiga hajapokea, nimepiga hajapokea. Aliyekwambia mchumba wako ni customer care, amekaa pale na simu anakusubiri wewe, ni nani? Nani aliyekudanganya kwamba simu, tunaposema simu ya mkononi maana yake inashinda hapa? Kuna wakati tunasahau ndani, kuna wakati tunaweka chaji, kuna wakati tunaisahau mahali. Sasa wewe kila wakati ni conclusion ya mabaya tu. Ndio maana wenzetu wazungu wametushinda sometime. Wana ujinga wao pia, lakini kuna mengine na sisi tuna ujinga wetu. Sisi ukimtumia mtu message unataka a reply hapo hapo. Ukimpigia simu apokee hapo hapo. Wenzetu akipiga simu ikaita, ikakata, wanatuma message, nimekutafuta, ukipata message hii nipigie. Hata simu zingine zimekuwekea maneno, zilijua kuna wajinga, zikaweka maneno please call me back. Hata kubonyeza hako kana kushinda. Nimepiga simu, nimepiga simu. Ukiona mtu umempigia simu mara mbili hajapokea, simu hako nayo au yupo kwenye kikao, jiongeze. Sasa unapiga simu mpaka mtu anazikuta miss call 15. Kwani alitoroka na figo zako? Yaani kwa kama aliondoka na mapafu yako kwamba nakufa aniletee haraka.
Missed call 15. Hey. Hata kama ni msiba, sasa ndo akipokea ndo atafufua sasa. Amen. Ninapiga mara 5 hajapokea. Unakuja kumlaumu mtu, unakuja kupewa taarifa alifanya ajali, yuko hospitali, miguu iko juu. Umetuma mameseji mengi, najua we malaya, una wanawake wengine, malaya. Unapewa taarifa miguu iko juu. Unatamani kumwambia kuna message nimetuma usisome, usisome. Amen. Fanya utafiti. Usiwe mwepesi wa kufanya jambo na kuhitimisha kwamba iliko hivi, simsamei malaya huyu. Dada mmoja mume wake alikuwa na dada yake mdogo, wameenda kumuona shangazi wao, wakamsalimia, wanarudi. Hizi njia za kupita misituni, kuna wengine wakawaona, hawajui kama yule ni dada yake, wakapigia simu mke wake, hey, habari yako, unalalia masikio, wenzio wanakula, hawana hata hela ya roji, wako mapolini. Mama kakasirika. Unajua shida wanawake ni watu wa emotion, ni watu ambao mnachukulia vitu haraka, hamwezi kustadi wala kufikiria. Ndio maana niliwaambia nitazungumza na kesho. Ndio maana niliwaambia wanawake wote wanatuhisi sisi wanaume ni maraya. Wanahisi kabisa wanaishi na wasaliti. Wamama mnatuamini asilimia ngapi? 0. 5. Ndio maana ukiona mke wako anakuawa usiku ukitoka safari, sio kwamba alikumisi, ananusa harufu, aone kama unanuka kama ulivyotoka. Hawa mama kakusanya nguo, kapanga, mimi naondoka, siwezi kukaa na maraya. Anaondoka naenda, kumbe kaka na dadake wameagana. Njia anakopita dadake kwenda nyumbani, akakutana na wifi hapo. Wifi, mbona umebeba mabegi unaenda wapi? Hey, kaka yako ataniua. Ataniua. Atakuua kwa sababu gani? Hata hivi naongea, hivi naongea, yuko na wanawake. Kaka, wanawake gani? Ndio, wamemuona yuko polini na mwana tena msichana kama wewe. Sasa kaka, saa ngapi? Kwa sababu kaka tulikuwa naye. Tulikuwa wote tumeenda kwa shangazi, tumemuona. Hata hivyo ameniambia nipite nikusalimie, nikasema siku zimeenda, usiku umeenda, masaa yameenda, mimi ngoja niende. Tumeachana hapo hivi, ni yeye anaenda nyumbani, mimi ndo naenda nyumbani. Hey. Kumbe wewe ndio ulikuwa naye. Hey. Hey, watu watatugombanisha. Kwamba sasa nifikiri ndio wewe. Hebu niambie, unarudije nyumbani? Unarudi kwamba ulienda kufua nguo, uliamua kuzibebea kwenye begi, unarudije? Kisirani ni kibaya. Unafanya maamuzi na unafanya conclusion. Wamamae, nitaongea mengi kesho, kwa sababu wenzetu mnaishi kwa hisia. Mwanamke akiambiwa jambo anakurupuka, analifanya kwanza, ndo anajiuliza hivi maana yake nini? Mwanaume anauliza kwanza kabla ya kufanya. Ndio maana hata kwenye mambo ya kiroho wanawake wanajazwa haraka Roho Mtakatifu, hawahoji nini, ni pa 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 pa, tayari wameshajaa. Mwanaume anajiuliza hivi roho anaingiaje? Anaanza kujihoji hoji. Ndio maana wanaume wachache sana waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kila wakati ni kuhoji hoji. Lakini wamama atakuja kuhoji baada ya kutenda.
Ndio maana kuna kilipo moja tumeweka kwenye peji yetu. Nikawa nawaambia wanaume, be careful. Usikute hata nyumba mnayoishi mke wako alitoa sadaka wewe bila kujua. Akawaambia nimetoa hii sadaka ila mtupe miezi mingapi tutafute nyumba nyingine sisi ya kupanga. Kwa sababu wenzetu wakisikia tu toa sadaka ya kujiteketeza, sadaka ya kujimaliza, anaona hii ya kujimaliza ni nyumba. Wanaume, umeangalia hati za nyumba zipo nyumbani? Usikute ziko kwa pasta. Amen. Kwa sababu wenzetu wanatenda alafu wanafikiri. Wanaume wanafikiri kabla ya kutenda. Kwa wakati mwingine unajaji alafu unafanya maamuzi alafu unatendea kazi, unabroko mtu, unakuja kupata ukweli ni tofauti na ulichokuwa unaambiwa. Mnanisikia? Mwanadamu simfanyie hitimisho kwenye tukio moja. Fanya utafiti, mpe muda, mwangalie kwenye jicho la tatu, useme amenikosea leo na msamehe, ngoja tuone siku nyingine. Unaweza kushangaa siku nyingine mtu mwema anakusaidia. Amen. Unamchukia mtu ambaye inawezekana ndiye atabeba matatizo yako baadaye. Leo amekukosea ukamsamehe, mwangalie jicho la tatu. Yesu alimwangalia Paulo kwenye jicho la tatu wakati akiwa Sauli, na baadaye ndiye akafaa kwa kazi yake, ndiye amehubiri, amefungua makanisa, alifanya mambo makubwa. Huyu ambaye mwanzoni ndo alikuwa mharibifu. Amen. Ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Siku zote kama unaona kuna watu ni maadui, ujue waliwahi kupendana. Hakuna adui ambaye hamkuwahi kupendana. Anakuweje adui? Mtu ambaye hamfahamiani. Na kwa nini wanakuwa maadui? Rafiki alipomkosea alishindwa kumsamehe, na rafiki ukishindwa kumsamehe ukamweka adui, ndo anakuwa adui kuliko shetani. Unajua kwa nini? Rafiki anayajua maisha yako yote. Sasa siku mkikoseana, mkashindwa kusameheana, kila mmoja ataanika siri za mwenzake. Samehe mtu kabla mambo hayajawa mabaya. Amen. Amekukosea ndio. Mume wako amekosea sawa. Mke wako amekosea sawa. Lakini ukimsamehe shida iko wapi? Kesho na kesho kutwa atakuwa mume bora. Atakuwa mke bora. Huyu ambaye unafikiria kama huyu amenikwaza, amenifanya hivi, lakini baadaye atakuwa mtu wa maana. Unanielewa ninachokisema? Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali, kuna wakati upendo unapungua. Lakini upendo ukipungua haimaanishi umeisha. Upendo unafanya recycle. Unatoka juu mnapendana mpaka mkila apple mnaanza na moja. Kaka, kaka. Mkinywa soda mnaanza na moja. Upendo mko juu. Kuna wakati upendo unashuka mpaka chini. Ndio wakati unaanza kuona ubaya wa sura ya mwenzako, miguu yake, macho, sijui amekaeje, ndio unagundua hey. Lakini ule upendo hautakaa huko chini muda wote. Utarudi tena wapi? Upendo unajikuta tena unaanza kumpenda mwenzako. Ndio kipindi ambacho kuna watu upendo ukishuka chini wanapeana taraka, wana divorce. Umewahi kuwaona watu ambao wali divorce halafu upendo ukasaiko tena ukarudi wapi? Wakati wamefanyaje? Wame divorce, wanaanza kuwasiliana kimya kimya. Ndio unikumbuki kabisa. Na mimi nakushangaa. Hatuwezi kuonana. Watu watatuelewaje? Tuonane usiku. Kwa unakuta watu wanaanza kukutana usiku kwenye maroji. Watu wanaenda kukutania kule mpakani na Uganda. Ndio wanachukua chumba wanalala, Asubuhi wanakuja kila mmoja na kagari kake kakuchomoka nako. Ulikuwa wapi? Nani? Kulikuwa na shida gani? Nilikuwa naonana na mtu. Kumbe mume wake wa wapi? Wa zamani. Pendo limerudi. Maana naogopa kurudiana naye. Alishawaambia watu, mkiniona naye mniite mbwa. Sasa mbwa zinaenda kukutana kule, zimeongeza gharama ya kusafiri. Upendo umerudi. Usifanye haraka. Hata kama unaona upendo umeshuka huko chini, ipo siku utarudi tena. Ukishuka kuwa chini, ndio kipindi cha kuboost. Mnunulie mwenzio zawadi, mtoke auti, ndio kipindi ambacho mnaubembeleza. Utarudi tena wapi? Juu. Hasa wewe unasema nimemblock, sitaki hata kumuona, sitaki sijui nini. Mchungaji hatukiongea, mimi yule ndio we are done. Tumemaliza. Hatuwezi kurudiana. Kinachoongea ni hasira. Hasira siku zote na kufanya utamke na vitu ambavyo hukupanga. Alafu baadaye unaanza kujutia. Unarudije? Umewahi kuwaona watu ambao wamehama kanisa kwa hasira? Mimi natoka, hamtaniona. Anafika kwenye kanisa lingine anaona huku hawezi kurudi, huku alitukana. Anaanza kuja kwenye mikutano kama hii, anakaa nyuma. Anaanza kurudi pole pole. Ndio maana wanasema hata kama unahama kanisa, hama kimya kimya. Usiropoke sana. Hujui unakoenda kukoje. Maana kuna mmoja alihama, hey, mchungaji, tumesikia amekula sadaka. Amekula sadaka, ulitaka ale mawe. Haya. Akasema mimi nahama, haiwezekani. Amekula sadaka. Haya. Akahama kanisa. Alipofika kwenye lile kanisa jipya, akakutana na matangazo yanasema, samahani, pastor hayupo kama mlivyosikia jana yaliyotokea. Akauliza, kwani kuna nini? Wakasema mchungaji amekula kondoo. He? Sasa chagua mwenyewe, ukasali wapi? Kwa aliyekula kondoo au aliyekula sadaka? Akasema, he, bora aliyekula sadaka. Alikuwa na njaa. Hatujamlipa posho muda mrefu. Inawezekana alikuwa na madeni. Si unajua kuna yale makanisa unaongoza kanisa halikujali umekula nini, umelala je. Wao wanafurahi kukuona madhabahuni, tunasema haleluya, haleluya. Hawajui haleluya zingine zinatoka kwenye njaa. Umewahi kuongoza watu mtumishi ambao hupokei hata kama message ka imekuwa confirmed. Hapa kwa lugha ya Kifaransa inasemaje? Confirme. Hupokei. Una Wakristo wanakusalimia tu papa papa. Hakuna ka message ka confirm. Sasa yule bwana akasema, hey, bora nirudi kwa kanisa langu kuliko huyu anakula kondoo na mimi nikikaa hapa nitaliwa. Akarudi. Sasa unarudije umetukana maneno? Unajua wakati mwingine unaweza usione umuhimu wa pasta wako kwa sababu hujawahi kukaa na mapasta wengine. Ndio maana nasema pasta wangu simuelewi, asomeki. Kuna mapasta mateso mpaka unajuta kuokoka. Amen. Wakati anakuita tu wewe, kesho leta jogoo. Mimi sina, katafute. Kesho kutwa anakuita wewe, fanya hiki. Baba sina hela, tafuta. Usibishane na baba yako. Mpaka unajiuliza, niliokoka ili niwe mateso kwa huyu jamaa? Hivi ni lazima kwenda kwa Yesu kupitia kwake? Hakuna tunjia twingine huko? Amen. Kuna pastor mmoja alinyang'anya nyumba za Wakristo wengi sana. Akienda kumtembelea akakuta nyumba nzuri, anasema Bwana ameniambia iwe ya kwangu. Kweli papa? Ndio, usibishane na Mungu.
Utakufa vibaya. Chukua baba. Wanamwachia, wanaenda kupanga. Anaenda nyumba nyingine, hii ndo nzuri ya kukaa mtumishi wa Bwana. Katafute nyingine. Sawa papa. Baadaye serikali ikasikia, wakamshughulikia arudishe nyumba za watu. Amen. Unanisikia? Acha hasira za mara moja, una break, huwezi kusamehe. Yaani pastor wako anakosea neno moja tu, unahama kanisa. Amekuhubiria miaka yote, amekuombea, amekosea ka sentensi kamoja. Haiwezekani. Anatuambia hivi, haiwezekani. Kaneno kamoja. Hey. Samehe, utakula mema ya nchi. Hao watu naotaka kuwa broke wamebeba mema yako ya nchi. Ndio ambao wana connection zako baadaye. Usiwaangalie kwa jicho la sasa, waangalie kwa jicho la baadaye. Amen. Wanasema kaka mume kwangu kanaongea vibaya, kana stress za maisha, wacha nikalele. Kakikaa sawa, katakaa sawa. Amen. Aka kamama kana majibu ya rafu rafu, maisha magumu tu, ngoja nikaweke sawa. Kamama kazuri sana aka, baadaye kamebeba connection yangu na utajiri wangu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Umenielewa kuishi kwa faida? Umenielewa kuishi kwa faida? Yaani faida ambayo utaipata ukisamehe. Faida ambayo utaipata ukisamehe. Usibroko watu kwa sababu una broko. Unawadiriti, unawafuta na watu muhimu. Usiwe na hasira hizo, hazitakusaidia. Amen. Kesho nitafundisha vitu muhimu sana kwa wanandoa. Nitafundisha mambo matatu ambayo mkiyaweka sawa, ndoa yenu itakaa sawa. Mambo matatu muhimu sana ambayo yamevuruga wanandoa wengi. Tutaongea. Vijana ambao hawajaoa wanasema si utuambie, nyie subiri mkiingia kwenye chama hiki ambacho kinapigwa na upepo na dhoruba kila siku. Wanandoa hai, mnaendeleaje? Au maadamu kuna kucha, neema ya Mungu imewafunika. Amen. Tuonane lini? Kesho tufundishane hayo. Simama. Twasema asa.
Te.
Jamani, muda haujaenda sana, ni mawingu tu. Twasema asante.